Saa ile anakuja ananivutavuta kama mgonjwa kanisani, anakuja anivutavuta huku ibada tumeanza saa 2:30, unaona mtu anakuja anivutavuta tu, hata haumii, hata halii, hata hajuti, hata hajui anakwenda kwa nani. Anafikiri anakwenda kwa mchungaji Buda, kumbe anakwenda kwa Yesu. Kwa Yesu ndio tunakuja wote, na mimi nakuja nakimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la ngapi? Jambo la ngapi hilo? La tatu. Tuende sasa. Neema ya Mungu inatuwezesha kuangalia mbele, nilikuwa ninazungumza. Utaandika Thesalonike wa kwanza 4:13. Nne, kinachojaribiwa ni imani yako. Kinachojaribiwa ni imani yako. Yakobo alisema Mungu anaruhusu yatokee. Ayubu 1:2, 1 sura ya kwanza yote na sura ya pili yote, na Mwanzo sura ya 37 hadi sura ya 43. Yote haya Mungu anaruhusu yatokee. Hatutasoma. La mwisho wa tano, heri mtu astahimilie majaribu, baadaye ataipokea taji ya uzima. Yakobo 1:12 hadi 15. Majaribu huwa yanatoka, unayatengeneza mwenyewe. Shida ya majaribu wewe mwenyewe unayatengeneza. Hebu soma, tunaposema kutengeneza mwenyewe. Hebu soma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 15. Soma hiyo yote. Hatuwezi kuyaacha kuyasoma hayo kwa sababu tunamalizia malizia. Kwa hiyo mioyoni mwetu kuna mawazo mabaya, kuna mawazo hasi.
Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 15. Heri mtu yu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoahidia wampendao.
Akisha kubaliwa.
Mtu ajaribiwapo asiseme najaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Mungu hawezi kujaribiwa.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Na tamaa zake mwenyewe.
Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Uzaa. Ndugu zangu, kikulacho kinguoni mwako, dhambi unayo mwenyewe, shida unayo mwenyewe, macho yako yakiangalia vitu vya ovyo tayari ni wewe mwenyewe, mwili wako ukitaka mambo ya ovyo ni wewe mwenyewe, akili yako ikitaka mambo ya ovyo ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo tamaa inazalishwa na wewe mwenyewe na mimi mwenyewe, sio Mungu anayezalisha tamaa. Kazi ya Mungu ni kutulinda na majaribu. Ndivyo Yakobo anavyosema katika maandishi yake kama mtume wa Kristo, lakini ndivyo Paulo pia anavyosema, lakini hata Ayubu anasema hivyo kupitia maandiko matakatifu, wanasema hivyo. Na sisi tuliopo.